Hello, hello. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya mtu anaitwa Kamacha. Hata sitaki kujieleza sana. Na kama Kamacha unanisikiliza, hii video ni kwa ajili yako. Nimeshindwa kukuambia kwa simu kwa sababu naona ni kama vile uko na tumadharau madharau hivi. Sijui ni kipi unachotafuta. Ni haja unaweza mtafuta mume wangu kaanza kumtumia message za love. Like serious Kamacha. Wewe ni mtu wa YouTube. Na ndio maana nimekuja hapa kwa YouTube nikwambie hivi Kamacha. Tuheshimiane mimi na wewe. Mimi na wewe tuheshimiane. Achana na mume wangu. Achana na mume wangu. Zile message ulikuwa unamtumia nishaziona. Na namba yako ninayo, ninaijua mimi. Umesikia Kamacha? Nimekuja live. I respect you. Kama hutaki nikuombee maombi yenye utabaki kichwa ukishika hivi, endelea kucheza na familia yangu. Nimekuja kwa upole. Eti ho, sijui nakupenda, umepotelea wapi? Kipi unachotafuta mume wangu? Kamacha, unaniona Kamacha? Ni mtu ambaye mimi najiheshimu. Na wewe niheshimu. Umesikia Kamacha? Nimetoka Kenya kuja Tanzania, na kama kumbe ile saa ulikuwa umekuja huku Tanzania ulikuwa unakuja kumuona Baba Jarini. Unajua nilishangaa mnaongea na sikuwa najua ni nini ati tumekuja. Unaanza kumtaja Ayubu, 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 wewe Kamacha wewe. Kamacha, sikuiti mara mingi. Achana na mume wangu Kamacha. Ni kipi mlichofanya? Mlifanya nini yeye na wewe na yeye? Ni kipi mlichofanya? Eti tunaanza kumwambia oh, sijui ulienda Tanzania ukanisahau. Wakati ulikuja huku ni yeye ulikuwa kuna kipindi mume wangu alitoka, kumbe mlienda kukutana eh? Maana nilisikia akisema Kamacha. Kamacha anasema yuko Tanzania, kawa anacheka cheka, sikuwa namuelewa. Kumbe kuna vitu mnaendelezanga jamani. Mimi hata sijai expect kama kuna kitu chenye kama hicho kinaweza kuja kutokea in between you two. Ninakuheshimu, jiheshimu Kamacha. Achana na mume wangu. Achana na mume wangu na siongei mengi. Leave my husband alone. Usione kama Tanzania ni mbali. Niko Tanzania. Heshimu, jiheshimu na uniheshimu. Hivi nakuuliza Kamacha, wewe ukiniangalia mimi kutoka juu mpaka miguuni, ni kipi ambacho nimekosa? Ndio uanze kutumia mume wangu? Kwani usiende kutafuta mume wako wewe? Au vipi? Unajua sikuelewi. Wewe unasema ni unakaa kwetu Kenya alafu unakuja kuleta masiara. Mimi sijaolewa kwenu Uganda. Mimi nimekuja Tanzania. Ni kipi unachotafuta mume wangu? Nataka ujitokeze mahali ulipo, maana mimi nikianza kukasirika juu yako Kamacha, I'm telling you the truth. Hautapenda. Ninajiheshimu sana, mimi ni mtu ambaye najua Mungu. Usije ukaingilia kwa njia zangu. Maana kuna vipigo vingine ambavyo sio za kutumia mwili. Umesikia? Nitakupigia maombi wewe. Achana na mume wangu. Umesikia Kamacha? Sijui mmejuliana wapi? Sitaki kujua mlipeana namba wapi, ama mmechukua huko YouTube ndio mnaanza kuchat chat. Tunamuita my love, sijui nakupenda. Message ninazo. Na nitaenda kuchukua simu yake, nitaziiba hizo message zenye ulituma. Siko kwa simu yake, yeye hajui kama niliziona nimekasirika. Lakini wacha nikwambie, nikimwendea na yeye ataniambia ni kipi mnacho. Mungu asaidie tu nisipate amezidelete. Achana na mume wangu, maana mimi mwenyewe alinipenda akanitoa Kenya. Wacha kujipendekeza kwa mume wangu Kamacha. Ataniambia vizuri na yeye pia. Usianze kuharibu utumishi wetu. Umesikia? Mambo yako mimi siyawezi. Umesikia Kamacha? Na kama kuna vitu unavyotumia kuattack wanaume wa watu, just leave us alone. Usitumie kwa mume wangu. Alafu kuna venye niliposikia kwamba unaendanga kwa waganga Kitui. Wewe unaenda kwa waganga Kitui? Kama unaenda kushikia mume wangu miti, muache. Just leave my husband alone. Umesikia? Ninampenda sana na ndio maana niliamua kuacha kwetu nikakuja kuolewa Tanzania. Achana na mume wangu.
Na kama kuna vitu mnavyoendelea, maana sijaona akikujibu, mtaniambia. Mtaniambia wawili tu. Sijawakamata na sijamkamata, mtaniambia. Nenda ukashikie watu wengine miti, lakini sio mume wangu, maana hutamweza. Unasikia? Ama maybe kuna vitu venye sijui mnazofanya. Hebu niambie. Jitokeze basi useme. Yeah. Na nilitry kukupigia simu ukawa haupatikani, ukawa una ignore simu zangu. Ndio maana nimeamua kukujia huku kwa mtandao. Nimeamua kukujia kwa mtandao kwa sababu najifanya hutaki kuniongelesha, sio? We subiri utaona. I'm waiting for you. Kama unajihisi msichana sana ama sijui mama sana ama nani sana, wewe jiheshimu mama, wewe jiheshimu. I'm telling you the truth. Jiheshimu Kamacha. Ninajiheshimu sana, jiheshimu. Tupeane heshima Kamacha, achana na waume za watu, tafuta mume wako. Kipi unachoingililia huku na huku na huku na huku? Wewe siongei sana. Mambo mengi. Yaani wewe mimi ni wa kunichezea, just look at me. Eh? Kamacha. Usinichezee. Umesikia Muuganda? Sijui ni Muuganda. Usinichezee maana nakuja Kenya juu yako. I'm coming to Kenya because of you, Kamacha. Just respect yourself. Sijui kama unanisikia. Yeah. Unanichukuliaje kwa mfano? Kwanza hata wache nikae hapa juu hapo. Kamera wangu juu. Yaani mimi nitoke Tanzania, nitoke Kenya all the way to Kenya, Baba Jarini kuja kudisrespect. Like serious. Who is Kamacha by the way? Kamacha kwangu ni nani Ayubu? I respect you my husband. Just respect yourself also. Kama unanipenda, chana na wao watu. Lakini I'm coming for you. Jionee huko kwa mtandao. Unashangaa nimetoa wapi hivyo vitu eh? Niko navyo moyoni, singekuambia. Ila kwa sababu Kamacha amenikanyanga kidole, lazima na mimi nimwambie nipo. Nipo kwa ajili yake. I'm coming Kamacha. Na kukujia. Kama unajua kuongea sana, jua useme nini unatafuta kwa mume wangu. I'm coming for you. Yeah. Hapo Kenya upo, it's my country. Na ni saa 2:30, saa 1:30 kwa ndege. Usije ukafikiri kama uko mbali. Umesikia Kamacha? Haya. Continue.